Kuna uzembe wa hali ya juu ulikuwa ukifanyika. Na pia nimepata changamoto ya eneo hili ambao watu wanaofanya biashara sehemu hili. Malalamiko yenu makubwa yalikuwa ni kutengenezewa sehemu ya shedi, hata mvua kama hivi ikinyesha muwe sehemu salama. Na wengi inaonekana kwamba mnatumia miamvuli ambayo sio sawa katika swala zima la biashara. Kwa hiyo kiufupi niseme nimehuzunishwa sana na management inavyoendelea hapa. Kwa hiyo kiufupi naomba nitoe maelekezo. Ninatoa muda wa siku 45 kama nilivyotoa kipindi kile cha ufungaji wa gesi, maeneo ambayo sasa hivi leo yameshafungwa gesi. Eneo lile maagizo yangu waliweza kutekeleza, wachoma samaki wote wakaweza kuweka gesi ndani ya muda. Lakini upande wa chini swala la ukarabati wa chemba halijafanyika, lakini hali kadhalika wananchi wanaofanya biashara eneo hili wanapata shida kubwa sana. Kwa hiyo ninatoa siku 45. Nitakuja hapa baada ya siku 45. Lengo langu kuja kuona wafanyabiashara wa eneo hili wamejengewa shedi wakifanya biashara katika eneo salama. Pili, nione sehemu ambayo inahatarisha maisha ya watu, kwamba lazima kuhakikisha eneo lile linakarabatiwa, kwa sababu tukiendelea kuliacha vile, hali ya wananchi tunaweza kutengeneza hali ya hatari zaidi. Na kwa vile exception ya hapa ni mkurugenzi, wakati natoa maelekezo hapa, mkurugenzi wa hapa alikuwa sio mkurugenzi wa hapa, na bahati mbaya watendaji wengine wote walikuwa wameondolewa. Ndio maana natoa provision ya siku 45 yafanyike marekebisho makubwa kwa ajili ya soko la feri. Akija jambo lingine, hili swala la barabara, nitoe maelekezo. Injinia, barabara hii nitaitengeneza kwa muda gani kwa kutumia nani? Zege? Mwezi mmoja. Maanake mwezi mmoja unadondoka ndani ya siku 45. Maana ninapozungumza leo ni tarehe ngapi? Tarehe 8. Mpaka tarehe 8 mwezi wa 6 ni mwezi mmoja. Mpaka tarehe 23 mwezi wa 7 ni mwezi mmoja na nusu. Kwa hiyo natoa siku 45. Tarehe 23 mwezi wa 7 ninakuja hapa kuja kuangalia kazi yangu niliyoagiza hapa. Ninachohitaji ni kwamba wafanyabiashara wafanye katika mazingira yaliyokuwa rafiki, kwa sababu nikijua hapa wanajenga uchumi mkubwa wa nchi hii. Sawa. Na wao ni wanalipa kodi. Wanatoa 3% ya kodi zao. Lazima wahakikishe wanatengenezewa mazingira rafiki kwa ajili ya kufanya biashara.